Taarifa kuu halisi na sahihi.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametoa ripoti ya uteuzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika shule mbalimbali nchini. Watahiniwa wa KCPE mwaka 2022 sasa wanashauriwa kuingia katika tovuti ya NEMS ili kujua shule iliyowapa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Wanafunzi milioni 1.2 walifanya mtihani wa KCPE huku serikali ikinuia kuhakikisha wanafunzi wote wamejiunga na sekondari. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inaendelea kutoa ripoti ya baada ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka 2022. Ripoti hiyo inanuia kuonyesha uwezo wa IEBC na mianya ya mapungufu pamoja na mapendekezo yake ya uchaguzi za usoni. Ripoti hii ya utathmini inakuja saa chache kabla ya kamishna Wafula Chebukati Guliye na Molu kustaafu hiyo kesho. Mamlaka ya kudhibiti nishati nchini EPRA imesema kwamba wameongeza gharama ya umeme nchini kutoka senti 67 hadi senti 85 kwa kilowati kufuatia kile mamlaka hiyo inasema kwamba ni mfumuko wa bei. Gharama hiyo imeongezeka kuanzia Januari mwaka huu. Zaidi ya asilimia 20 za baa zimefungwa katika mji wa Nakuru. Wamiliki wa baa hizi wanalalamikia hali mbaya ya uchumi na kutozwa kwa ushuru mwingi kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nakuru.
Hii ni taarifa kuu halisi.
Hata hivyo, wamiliki hawa mabaa wanataka majadiliano na serikali ya kaunti katika kutafuta suluhu ya kudumu.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.